Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo amewapisha wabunge wawili ambao waliteuliwa na rais kuwa wabunge wa bunge hilo na hatimaye pia kuteuliwa kushika nyadhifa za uwaziri. Mwanahabari wetu Shaban Tole na taarifa zaidi.
Kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Wabunge walioapishwa katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma ni waziri mteule wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, na waziri mteule wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho, huku spika akiwapongeza kwa kuteuliwa kwao katika nyadhifa hizo.
Na sote tunajua kabisa kwamba wana uzoefu mkubwa na watatusaidia sana, na kwa maana hiyo sisi tuwaahidi ushirikiano wa kila aina.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Ndugai amezungumzia kuhusu kuapishwa kwa wabunge wa viti maalum 19 kutoka chama cha Chadema, na hapa anaelezea zaidi.
Mbili. Njia moja ni tume ya uchaguzi kuniandikia na kusema hawa wanastahili kuwa wabunge, Mheshimiwa Spika, waapishe. Na huo ndio utaratibu, na utaratibu huo ulifuatwa, nikawaapisha. Upande wa pili ni kwamba majina ya wanaoapishwa hapa kwa njia hiyo huwa yanakuwa yamepita kwa kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Gazeti la serikali lilikwisha watangaza kwa kuwaorodhesha kwa majina mmoja mmoja katika hao 19. Kwa kuwa hayo yametekelezwa ipasavyo na spika naye kawaapisha, halafu mtu mwingine anasema kosa la hao ni wewe kuwaita na kuwaapisha.
Na mimi kama msaidizi wa Mheshimiwa Spika tunawaahidi ushirikiano katika yale majukumu ambayo mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki cha mwaka 2020 mpaka 2025, lakini pia yale ambayo kwa kuwa yeye aliahidi huko akipita, ninyi mtakuwa mmepewa kazi ya kutekeleza.
Na wabunge hao walioapishwa walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na nafasi hiyo wanayoenda kuitumikia.
Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameniwezesha siku ya leo kusimama mbele yako Mheshimiwa Spika na kula kiapo cha utiifu kama mbunge wa bunge lako wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana Mungu. Lakini naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwa na imani kubwa sana na mimi. Imani hii ambayo nimeupokea kwa uzito mkubwa sana kama muujiza, ikampendeza aniteue niwe mbunge, niingie kwenye chombo hiki cha kutunga sheria, akiamini kwamba nina mchango wa kuweza kusukuma maendeleo ya nchi hii. Namshukuru sana.
Mheshimiwa Spika, haya majukumu tuliyokabidhiwa ni makubwa, ni mazito. Kwa tungeomba hawa wote waliokuja kutushuhudia na wengineo watuombee ili tuweze kuyatekeleza kama ambavyo inatarajiwa kwa uadilifu, kwa uaminifu na kwa kuwajibika. Hivyo katika utendaji wetu huu tutaomba ushirikiano wenu katika utendaji huu.
Nikiripoti kutoka nje ya viwanja vya Bunge vilivyopo jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.